PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online. Nayo taarifa kutokea makao makuu ya Tanzania, hapa nazungumzia jijini Dodoma. Oktoba 29 mwaka 2021, mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ametimiza ahadi yake ya kutoa vifaa vya TEHAMA aliyoitoa kwa wanafunzi wa shule ya sekondari Mpunguzi iliyopo jijini Dodoma.
Mtakumbuka nilikuja miaka miwili iliyopita au mwaka mmoja uliopita kwa ajili ya kurekebisha masuala ya maji, lakini vile vile wakati nawaletea vifaa vya michezo mliniletea ombi la kuniomba kuwa na TV yenu hapa shuleni kwa ajili ya kuangalia masuala mbalimbali, kupashana habari, lakini vile vile masuala ya michezo. Kwa mimi niliwaahidi kwamba nitalikamilisha hilo. Kwa hiyo nikaona siku ya leo ndio iwe siku mwafaka ya mimi kuja kulifanya hili. Lakini kabla sijalifanya hayo, nataka kwanza niwapongeze sana wanafunzi wote kwa kadri ambavyo mmeendelea kujisomea vizuri na kuipa sifa shule yetu ya Mpunguzi. Na niendelee kuwatia moyo, mjitahidi sana, msome kwa bidii. Kila jambo linawezekana hapa duniani. Ukiweka jitihada, ukimtanguliza Mungu, ni rahisi kuweza kufikia mafanikio. Na mimi natamani kuwaona wanafunzi wangu mnafanya vizuri ili baadaye mje kuwa raia bora wa Tanzania na tuijenge nchi yetu. Wale wa kidato cha 4 nawatakia mtihani mwema tarehe 15 Novemba. Mwenyezi Mungu awaongoze, awatangulie, mkafanye vizuri na mlete heshima na sifa ya shule yetu ya sekondari ya Mpunguzi. Lakini kwa wale wanafunzi ambao mnatokea Nkulabi, ambao mnatembea umbali mrefu, tulianza ujenzi pale wa shule ya sekondari Nkulabi kwa lengo la kuwapunguzia mwendo wanafunzi wetu, na wiki iliyopita tumeshaingiza fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya awali. Tunatarajia kwamba tutaongeza nguvu zaidi ili shule ile ianze mapema na watoto wa Nkulabi wasome kule kule Nkulabi badala ya kutembea umbali mrefu kuja hapa Mpunguzi. Lakini tunamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Kwenye shule yetu ya sekondari ya Mpunguzi tumeingiziwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Kwa hiyo hapa shuleni mtapata zaidi ya madarasa 6 kama utaratibu hautabadilika, kwa sababu pia tulikuwa tunaangalia kama itawezekana baadhi tuyapeleke kule shule ya sekondari Nkulabi ili tuongezee nguvu, lakini bado linajadiliwa kama itawezekana. Lakini fedha ambazo zimeingia ni fedha ambazo zimeingia kwenye shule yetu za madarasa 6 milioni 120. Kwa tunaamini kabisa ya kama mipango ikienda vizuri, basi tutaweza pia kupata madarasa baadhi kwa shule ya sekondari ya Nkulabi ambayo tunaanza kuijenga. Kwa mimi asubuhi ya leo nisiwapotezee muda mrefu, lakini tu nilitamani nije niwasalimie, na katika kuwasalimia huku basi niwaletee na kile ambacho nilikuwa nimewaahidi. Niliwaahidi kuwaletea TV. TV hiyo hapo, TV kubwa inchi 55, lakini vile vile nimewaletea king'amuzi cha Azam. Kwa hiyo mtakuwa mnaangalia, wale mnaopenda mpira mtakuwa mnaangalia mpira, wale ambao mnapenda taarifa ya habari na vitu vingine, kazi itakuwa iko kwenu hapa.
Kwa hiyo nichukue fursa hii na mimi kipekee kabisa kuwashukuru wadau wangu na hasa mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Penetech ambaye ametuunga mkono shule yetu ya Mpunguzi na wadau wengine wote. Baada ya kusema hayo, nawatakia masomo mema, Mwenyezi Mungu awabariki na awatangulie. Asanteni sana.
Pekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Anthony Mavunde, kwa maana kipekee anaipenda shule yetu. Leo sio mara ya kwanza kufika shuleni, alifika kwa ajili ya maji, yale huduma ya maji mnayoiona ni mikono yake. Kwa hiyo tunamwombea Mungu azidi kumbariki, lakini pia kwa leo tumeona tena amefika na kwa mikono yake bado tumeweza kuona baraka zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na kumuongeza nafasi, azidi kupanda kuliko hapo alipo. Au mnasemaje watoto? Mheshimiwa mbunge, usituchoke, tutazidi kukimbilia pale ambapo tutakwama. Tunashukuru sana kwa sababu unatupa nguvu hata za kuwepo Mpunguzi. Asante sana, Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Christopher Angelus Nziku, head boy ya Mpunguzi Secondary School. Kwa niaba ya wanafunzi tukipenda kukushukuru kwa zawadi ulizotuletea. Tunaomba Mungu akulinde, akubariki ulipotoka na unapoenda, ukaendelee kupata baraka za Mwenyezi Mungu hata kwenye uongozi wako. Mungu awe pamoja nawe. Asante.
Napenda kuongea kwa niaba ya walimu wa kike. Naitwa Mwalimu Sharifa Rajabu, ni mwalimu wa shule ya sekondari Mpunguzi. Ninapenda kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa zawadi aliyotuletea. Itakuwa inatusaidia hasa hasa katika masomo yetu, pia kuangalia video kwa vitendo mbalimbali. Tunamshukuru sana na tunaomba Mwenyezi Mungu muongezee alipotoa. Tunashukuru sana.
Katika moyo wangu nasema hamna kiongozi ambaye anaishi na wananchi wake kama Anthony Peter Mavunde. Makofi. Kila tunachomuomba anakiandika na kitekeleza. Tulianza na maji, tumemshukuru kwa nafasi yake, tukaita na wananchi wakafurahi, mpaka leo tunatumia yale maji, si ndio? Na leo hii tumeona kama ameletea TV kubwa. Hii TV amesema kwamba ina YouTube muhumu. Yaani wewe utakapokuwa popote unaonekana katika hii TV. Kwa hiyo sisi tunasema tunamshukuru Mungu. Naomba wanafunzi, hii TV ni yetu, tutaitumia vizuri, tutaifunga sehemu sahihi, ila hapata kuwa na aina yoyote ya kusema kwamba hii TV sijui ni hii TV tabaki hapa shuleni kwa ajili ya wanafunzi wote. Tunaelewana? Hakubagua, amesema ni ya shule nzima. Tuko pamoja? Mimi napenda nimshukuru Mungu aendelee kumlinda kiongozi wetu hapa alipofika, aendelee juu zaidi. Mimi na imani siku nyingine tukimwomba chochote kwa ajili ya shule yetu kitakuja kwa wakati sahihi na muda sahihi. Hongera sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.